Baada ya onesho hili sasa wanahalaiki wanakwenda kufanya onesho jingine ambapo watajenga shule, na hii ni katika kumwenzi hayati baba wa taifa kwa azimio la Musoma, elimu kwa wote. Lakini pia tukikumbuka juhudi kubwa kabisa zinazofanywa na serikali yetu katika kuendeleza na kuimarisha elimu kwa Tanzania. Naam, inapendeza kweli katika uwanja huu wa Magufuli Stadium, vijana wetu wa halaiki wakionesha halaiki yao ambayo wote baada ya kuitazama mtakubaliana nayo kwamba ni halaiki yenye viwango vya juu kabisa. Tayari wametengeneza madarasa na wanasoma watoto. Maadui wetu wakubwa ni ujinga, umaskini na maradhi. Wananchi, hayo maneno uliyasikia. Messi ina maana maendeleo ya elimu ya msingi, tukipongeza serikali yetu, lakini pia kuna meju maendeleo ya elimu ya juu, lakini UPE inasimama kama azimio la Musoma, elimu kwa wote. Tunaishukuru sana serikali ya Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoweza kusaidia na hasa katika ujenzi wa madarasa. Hivi majuzi mmesikia katika kampeni ya uzinduzi wa mpango maalum wa maendeleo ya ustawi wa nchi yetu, lakini pia mapambano ya Uviko 19. Naam, sasa wanahalaiki kwa mwendo maalum kabisa, wadau hosi sasa wanajongea mbele tayari kabisa kwa onesho jingine ambapo watajenga umbo la mlima Kilimanjaro na kuupandisha mwenge wetu wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima ambao ni mrefu kabisa katika bara la Afrika, mlima ambao ni fahari ya Afrika na nchi yetu ya Tanzania. Katika umbo hili vijana pia wataandika herufi J na N, yani Julius Nyerere ambaye ni mwasisi wa mbio za mwenge. Na pale mbele naona picha kubwa kabisa ya hayati wa baba wa taifa ikiwa imenakishiwa kwa maua, imesogezwa mbele pale kama kitendo cha kumwenzi. Katika umbo hili ndipo yatakaposemwa maneno yale aliyosema hayati baba wa taifa kule New York, ya kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Naam, na sasa kwa kutumia maumbo ya sarakasi vijana hawa wanaupandisha mwenge juu ya mlima Kilimanjaro, tukikumbuka kitendo cha shujaa wetu hayati Captain Nyirenda alipoupandisha mwenge juu ya mlima Kilimanjaro. Vigeregere na shangwe na nderemo tukiushangilia mwenge wetu wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya hayati baba wa taifa ambayo yanabeba falsafa ya mwenge. Kama mnavyoona, vijana hawa wanafanya halaiki ya viwango vya kimataifa kabisa. Kwa wale waandishi wa habari na wengine ambao mmekwisha tazama halaiki nyingi, mtakubaliana nami sasa kwamba mkoa wa Geita hapa katika mbio hizi za kilele cha mbio za mwenge maalum, halaiki inafanyika kwa viwango vya juu kabisa. Hongera sana kwa taifa letu na serikali yetu ya Mama Samia. Maneno haya ndio hasa pia msingi wa amani ya nchi yetu. Pale panapokosekana upendo, panapojaa dharau ama panapokoswa heshima, ndipo vurugu mbalimbali zinaanza kama tunavyotazama katika mataifa mengine. Na sasa linapata onesho jingine ambapo watoto hawa halaiki kwa namna ya pekee kabisa na viwango vya juu wataimba wimbo wa wasifu wa nchi yetu, wimbo wa Tanzania, Tanzania naipenda. Naam, huo ulikuwa wimbo wa wasifu wa nchi yetu, wimbo wa Tanzania, Tanzania naipenda, wimbo unaowakilisha uzalendo wa taifa yetu.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Tukielekea katika maonesho ya viwanda, hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania, tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali, hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapo unaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.